Akiwa naibu wa rais, akiwa mawaziri, akiwa watu wa opposition kama mimi ambao tumekaa kwa opposition miaka yote hiyo. Mama Rose, usifadhaike. Nakumbuka wakati mmoja tulienda pale Yaya karibu na University of Nairobi, tukasema tumeibiwa kura na tutataka hii IEBC iende nyumbani. Nilikuwa navalia kofia ya imeandikwa Wiper, niliwacha hapo kwa lami. Watu wa KTN wakaonyesha Kalonzo amewacha Wiper kwa lami. Mpaka my friend Deputy President akaenda huko Makueni akasema, the last time niliona Kalonzo, a who former vice president, he was sitting on the tarmac. It's a small world. My friend William, karibu sana Kenya. Hii ndio Kenya. Karibuni Kenya. And yet everybody's basic rights must be preserved. Kwa hivyo watu wasiwe na hofu. Mimi nakumbuka nikiwa when I didn't go to for that kuchukua ile kiapo ya Uhuru Park. Akikumbushe Rose, ndio nasema usifadhaike. Tulipigwa tear gas wakati niliwacha hiyo kofia hapo. Nikiingia kwa gari yangu pale nakuta Raila ameingia huko kwa driver's seat na amefit huko ndani. Natafuta Weta simuoni. Wakati wa court. Tumetoka mbali kama wananchi. So mimi sioni hofu yoyote. One time siku hiyo ya kukula kiapo, askari walikuwa wote withdrawn na bado niko hai. Karibuni sana Kenya. Mtazoea tu. Si watoto vijana, kuna mwimbaji amesema utazoea tu. Sema utazoea tu tu. Tutazoea, lakini tukifanya hivyo ile basics, tusipite mipaka. Na mipaka ni kwamba everybody is guaranteed of personal security. The right to life is unnegotiable. Na mdhamini wa the right of the Kenyan people is the president who is in the office, President Uhuru Muigai Kenyatta. So, naona tu pastor, I didn't want to say much. Tutarudi. Tulikuja hapa mkaombea wa candidate Mheshimiwa Julius Mawathe. Kwa niaba yake nasema asanteni kabisa kwa wana Wiper kwa kumpatia mjumbe wenu ambaye naona amejitahidi. Hata alikuwa akisema tukitoka hapa tupitie barabara moja ambayo alikuwa amenionyesha gumboots walking through mud. Na hiyo sasa kilomita 27 zimeweka lami tayari. Kware Ward, Mama Rose, you are trying, congratulations. Hata pipeline Gikonyo, you are trying. Yeah, but we can do a lot more. Tunaweza tukafanya maajabu zaidi ikiwa tutazingatia umoja wetu. One nation, one people. One Kenya, one people. Mengine hayo, mwenye shida ya mlima ako na shida kama yule huko Sekuru, pengine Sekuru ni kubaya zaidi. Mkaaji wa pwani Kwale ana shida. Corona imepiga kila mtu teke moja mbaya sana. Lakini zote tuamue, adui mkubwa zaidi hata wa uchumi ambao mimi nasema 24 hour economy, yule adui mbaya zaidi ni ufisadi. Ufisadi wa wazi. Yaani mtu hana haya kuibia mwenzake. Wangapi wanaamini tuende mbele zake Mwenyezi Mungu tupige teke ufisadi Kenya? Sema piga teke ufisadi. Piga teke ufisadi. Pastor, we have left it to you. We've given you a plateful of items to pray for. Because a corruption-free nation will be able to realize the potential of its people, of its citizens. And you find us there, willing partners. The youth, this also been a young, wiki ya vijana duniani kote. Thank you for literally bringing them up to the service of God our Savior. It's amazing to see Collins and his team, young adults.
Nitaenda ambie vijana, if you want to get the proper wife, kwenda Redeemed Gospel Kware. Because after that unawapatia hata lunch. Wanakula lunch pamoja, they have fellowship. This is what it should happen. This is how it should go. I have some young adults in the house. Maybe I'll bring them here as well. May God bless you and keep you. And may He grow and prosper this congregation. Amen. Nikimalizia, because you may not be here by September 12th, Pastor, nikubali tu kwa heshima. I've seen that envelope, nimechukua moja, hata nimeweka hapa. The PA extension. Utaniruhusu tu nilete yangu in advance. Na nimeweka hapa shilingi 100,000. Na Mawathe ameweka hapa 50,000. Kwa M-Pesa. Mheshimiwa Gideon Mulyungi ameleta pia 10,000 shillings. Because you look at them, they actually look wonderful. They really work wonderful. And you want to come back here and find you do not have stress kwa mambo kama haya. Mama Ann Kanya ambaye ni vice chair wa Wiper kutoka Nyeri ameleta pia kusaidia na kusindikiza. Asanteni sana.
And thank you very much.